Kamati ya maadili ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF imemfungia miaka 5 makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga Fredrick Mwakalebela kujihusisha na mpira wa miguu ndani na nje ya nchi kwa makosa ya kimaadili. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa kwa umma na Clifford Marion Ndimbo, afisa habari na mawasiliano wa TFF, Mwakalebela ametozwa faini ya shilingi 500,000 baada ya kutiwa hatiani kwa kutoa maneno ya uchochezi kwa nia ya kuchochea mashabiki, wanachama na wapenzi wa Yanga dhidi ya vyombo vinavyosimamia mpira wa miguu nchini. Uamuzi huo wa kamati umetolewa kwa kuzingatia kifungu cha 73 kipengele cha 4 cha kanuni za maadili za TFF toleo la 2013. Mwakalebela alilalamikiwa kuwa Februari 19 mwaka huu aliitisha mkutano na waandishi wa habari na kudai kuwa TFF, Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB na kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi zinayohujumu timu ya Yanga, madai ambayo alishindwa kuthibitisha mbele ya kamati. Katika shtaka la pili, Mwakalebela alilalamikiwa kwa kutoa taarifa za uongo ambapo Oktoba 1 mwaka 2020 aliitisha mkutano na kudai kuwa anao mkataba kati ya mchezaji Bernard Morrison na klabu ya Simba na kuonyesha kwa waandishi wa habari huku akijua ni uongo na kitendo hicho ni kinyume na sheria. Kamati imemtia hatiani katika shtaka hilo na kumpa onyo la kutotenda kosa hilo kwa muda wa miaka 5. Pia imemtoza faini ya shilingi milioni 2. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kifungu cha 6(1)b na 6(1)c cha kanuni za maadili za TFF toleo la 2013. Endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram, lakini pia kwenye website zetu ile ya HabariLeo, SpotiLeo pamoja na DailyNews.